Dajahao. Hello everyone. Mambo Mwadela kama kawaida. Master Mfaume, mwanaharakati. Shaolin Temple Tanzania inasambaa kila kona ya nchi hii. Leo tupo kanda ya Ziwa. Hakika ni fursa kwako wewe mkazi wa kanda ya Ziwa, Mwanza, Simiyu, Bariadi. I'm here. You know, nipo juu ya mlima wa Malenoni. Kama uko Bariadi basi unaweza kunitafuta kujua ni namna gani tunaweza kufanya kile ambacho vijana tunatakiwa tukifanye. Nataka kuifanya Bariadi ingie katika ramani ya taifa la Tanzania na dunia kwa ujumla katika michezo ya wushu. Shaolin Temple Tanzania ipo kwa ajili yako kuhakikisha inatimiza ndoto zako. Ujio wangu unafahamika. Kama ndo kwanza unajua nipo katika mkoa wa Mwanza, Simiyu na Bariadi yake, basi unaweza kunitafuta kwa simu ili nikupe maelekezo nini unatakiwa kufanya. Nahitaji support kutoka kwako. Hakika umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Siko peke yangu, niko na washikaji zangu. Eh bana, njoo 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 njoo. Yaani washikaji zangu kama wote tu yani. Niko nao hapo wananipa support, niko na furaha kubwa sana. Wewe bana unaitwa nani rafiki yangu? Emma. Yes, huyu anaitwa Emma. Ye, ni Msukuma au sio? Yes, Msukuma kama kawaida. Tuko Usukumani bwana. Msalangu mwingine huyu hapa huyu. Usiogope baba, vipi? Baba unaitwa nani? Baraka. Yes, Baraka huyu hapa. Kama kawaida ni Msukuma. Baadaye watatuongelea Kisukuma, tutasikia. Hapa msela niambie. Unaitwa Paulo. Yes, sikia huku bwana tukuone. Huyo hapa kamanda mwingine yani. Eh bwana, support zao yani napenda sana. Tuko wote hapa. First time leo tunaonana lakini shangwe kama zote yani. Anaitwa Joseph. Msukuma halisi huyu hapa huyu. Sio photocopy, ni OG. Njoo hapa mwanangu mwenyewe. Unaitwa nani? Unaitwa Musa. Yes, mimi naitwa Master Mfaume. Hebu yeyote anaweza kuniambia anajisikiaje siku ya leo kuungana na mimi hapa? Mimi kwa mara ya kwanza naonana na nyinyi washikaji zangu, tunafurahi yani. Kama kwanza heshima kubwa sana kwa baba wa taifa ambaye aliweza kuliunganisha taifa hili. Mimi sijui Kisukuma hapa, watu wangu ni Wasukuma, lakini tuko kama baba mmoja mama mmoja. Hakika saruti, heshima kubwa kwa viongozi wetu wa nchi yetu kwa kuliongoza taifa vizuri. Tunashuhudia mataifa mengi ambayo matatizo ya kikabila, rangi, lakini Tanzania ni nchi ya amani na furaha na upendo. Kwa mara ya kwanza tunakutana, mimi nimetoka zangu huko mbali sana, nimekuja hapa kwa Wasukuma, kwa hapa washikaji zangu, tunapiga story fresh, unaona bwana eh? Yani hakuna mambo ya dini, hakuna ukabila, hakuna nini, mradi furaha, furaha, furaha. Eh bwana, watu wote mliokuwa nje ya Tanzania tunawakaribisha sana Tanzania, kisiwa cha amani, nchi ya upendo, nchi ya furaha. Tunawapenda sana Waafrika wenzetu wote, tunapenda sana dunia kwa ujumla. Kikubwa zaidi mshikamano, upendo udumu. Na furaha sana kwa kweli kuwa na washikaji zangu hapa, kama ambavyo umeweza kusikia majina yao. Na kuletea kamanda mwingine hapa ambaye yeye anasema anataka kuhakikisha anatimiza ndoto zake kupitia ujio wa Master Mfaume. Na anajisikiaje hivi sasa kukutana na Master Mfaume?